Kilomita nyingi ambazo tumetembea kutoka mjini mpaka kufika katika vijiji hivi vya Upenja. Wakulima hai wana jambo lao na tayari walishatembelea kutoa elimu ya kilimo hai katika vijiji hivi vya Upenja. Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, ni kujuze kwamba leo kuna mengi ambayo tutakwenda kufaidika nayo. Tutawasikia wakulima hao ambao wametumia kilimo hichi, kilimo hai, kwa ajili ya kupanda na kuotesha mazao yao. Wamefaidika na nini na ni kipi ambacho wameelewa katika mafunzo yao. Mimi ni Muzdalifat Ahmed na hii ni Sajuki Mazingira TV. Nikusihi tu baki nami mwanzo hadi mwisho. Na sasa tukawasikilize wakulima hao waliothubutu na kufanya kilimo hichi cha kilimo hai mwanzo hadi mwisho.
Kilimo hai kina nyanja nyingi sana, kwa sababu sio mjiti tu kufanya hai, mpaka ardhi kuiboresha ipate uhai. Sasa kilimo hai ni kuiboresha ardhi kwanza kutokana na mbolea za asili, halafu pia kuboresha mjiti upate lishe kutokana na ardhi, sio kama kuwekea mbolea za kileo. Pale unapowekea mbolea ya kileo unakuwa mjiti unakula moja kwa moja bila ardhi kuiboresha. Wenzetu weshaziathiri sana ardhi, na utaipoathiri ardhi ni mazao pia yatakuwa yanaathirika, itakuwa uzalishaji sio mzuri na sio bora. Washauri warudi kwenye asili, kwa sababu wazee wetu walikuwa wanatumia jivu kupigia mijiti na pia wanafanikiwa, na zilikuwa mbolea zao wanaokota mabaki jani mle, wanatupa taka kwenye mashamba, pia zinafanya ardhi uzuri sana.
Kilimo hai ni kizuri kwa sababu huwezi hutumii sumu na unatumia mbolea za gharama nafuu, kwa sababu polo moja ukilinunua 100,000, lakini kama utatengeza mbolea ya samadi unaweza ukatumia gharama ya 10,000, 15,000 mpaka 20,000. Na ni mbolea nzuri ambayo haina athari kwa matunda au mboga mboga au hata mtu mlaji. Faida kubwa ipo kwa sababu mboga isiyopigwa dawa wakati wote unaweza kula, hata unaweza kula ya kutafuna. Baada ya kukosha tu ukachemsha kidogo au ukatafuna hivi hivi, lakini mboga zinazopigwa dawa lazima uzikoshe, uzichemshe, lakini pia athari itakuwemo kwa sababu dawa haitoki. Unatakiwa kama leo utapiga dawa usikitumie kitu kile mpaka zipite siku 7 au wiki 2. Ushauri nawaomba wale wakulima wanaotumia sumu waache, watengeze dawa za asili kama dawa za mwarobaini, za utupa, alafu wasimamie lile shamba lao, hakikishe vipi nitaweza kuwaondoa wadudu au maradhi bila ya kutumia dawa za sumu, kwa sababu dawa za sumu kama tunavyojua zinatuathiri. Sasa hivi watu wote wamekuwa wagonjwa, huyu sukari, huyu kiuno, huyu mguu. Kinachotuathiri hatukijui, lakini haya madawa.
Na leo tuko hapa katika moja katika vikundi ambavyo tumewapa mafunzo ya kutosha ya ukulima wa kilimo hai hapa Upenja. Kikundi kinaitwa Nguli, na tumekuja kuangalia na kutoa ushauri ambao unaweza kusaidia katika kuimarisha kilimo chao. Nadhani kuna haja sasa hivi ya kuanza kuangalia uwezekano wa kutumia haya mazao ya kilimo hai ambayo kwa ujumla kabisa yana faida nyingi, hususan katika afya zetu. Wengi walizoea kulima mazao ya kawaida kwa kilimo cha kawaida ambacho wanatumia mambolea ya kemikali, madawa ya kemikali, lakini madhara yake ni makubwa sana, na ndio maana ukakuta sasa hivi Zanzibar tunakumbana na maradhi mengi sana ambayo yanaweza yanatupa tabu sana, kuanzia watoto, watu wazima, kama maradhi ya kisukari, maradhi ya presha. Wakati mwingine hata ukakuta watoto wengine wadogo kabisa sasa hivi hawawezi hata kuona, macho yao wanavaa miwani. Yote haya ni kutokana na kwamba tumezoea kula mazao ambayo yanalimwa kwa kutumia makemikali. Nitoe tu angalizo Kwamba hata wateja wa bidhaa mbalimbali wanapokwenda masokoni sasa hivi wawe makini sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatumia madawa ya kemikali, tena wengi wao wanatumia kinyume hata na ule utaratibu ambao unatolewa maelekezo, kwa sababu mara nyingi hawa wadudu wanapokuwa masugu, kwa hivyo wakulima wengine huwa wanaongeza dozi ile ya dawa, lakini ukiongeza dozi ya dawa manake unaongeza dozi ya sumu ndani ya yale mazao ambayo tunatumia. Kwa maana nyingine ni kwamba tunatakiwa sote kwa pamoja tushajiishe na tuwe na uelewa kwamba mazao ya kilimo hai ndio mazao salama kwa afya zetu, kwa mazingira yetu na kilimo endelevu. Tunazo ziara zetu za kawaida, kwanza kuwatembelea wakulima. Wakulima ukiwatembelea wanakuwa wanakumbuka hata yale mafunzo ambayo tunawapa. Lakini ziara yetu ya leo ni kwamba tunataka kuangalia hasa kulingana na hizi athari zilizotokea sasa hivi za hali ya hewa hii tuliyokuwa nayo, wenzetu wanafanya nini mpaka sasa hivi. Na kwa kweli tumeona kwamba jitihada kubwa wameichukua, na pia kuna mabadiliko ya kutosha kabisa. Kwa mfano, katika baadhi ya maeneo mengine wameamua kulima mipapai ambayo mipapai inaweza ikawaletea faida kubwa. Na tumekuja wakati ambao pengine baadhi ya vifaa mavuno mengine yamemaliza. Kwa mfano kama pilipili boga, hii ni masalia tu yalobaki, lakini tunaona na tungule vile vile ambazo masalia yake yamebaki. Kwa hiyo tumejaribu kuja kuangalia, hususan ni kwamba tunataka kuanzisha soko la kilimo hai na mazao ya kilimo hai, na hawa ni ndio wadau wenyewe. Kwa hivyo tumekuja kuwatembelea na kuhakikisha kwamba je, tunapowaambia wananchi kama haya mazao ya kilimo hai uhalisia wake ukoje, na sisi tunajaribu kufanya uchunguzi wa ndani na kujiridhisha, kwa sababu hawa ni jamii ambao wanaweza kuja kushiriki katika hilo soko la mazao ya kilimo hai tutakalolianzisha pale ofisini kwetu Mwanakwerekwe.
Miongoni mwa furaha ya mkulima ni kuvuna vile vitu ambavyo amevipanda kwa jasho lake, lakini pia vimetoka vilivyo vizuri kabisa. Kilimo hai huwa hakidanganyi, wametoa yale mazao ambayo yanastahiki kuuzwa na pia kutumiwa kwa binadamu. Nikujuze tu mtazamaji wa Sajuk Mazingira TV kwamba panda kilicho bora ili upate mavuno yaliyo sahihi. Watu hawa wametumia vyema kabisa mafunzo ya kilimo hichi, kilimo hai, kilimo ambacho hakitumii chemical. Ulikuwa nami Muzdalifat Ahmed mwanzo hadi mwisho, nyuma ya kamera Bi Mkubwa Haji Hassan. Niwatakie siku njema na kwaherini.